Kama kawa kama dawa, ni kijana wako mtanashati yule yule Gadiel Richard, nikiwa nakuletea vitu moto ndani exclusive 254 ya Global TV. Na leo nimekuletea surprise nyingine. Ukiangalia kushoto kwangu, kama una kumbukumbu vizuri basi utaweza kugundua kwamba ni nani, lakini kama hujui tulia nikujuze huyo ni nani. Ah, bwana bro.
Yes.
Ngoja kwanza, ndani wa surprise. Kuna wale watu ambao mnakumbuka Merimela kipenzi, rafiki wa karibu toka hapo.
Zamani tiriri
Ehe. Ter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 e, tererererere.
tiriri.
Merimela kipenzi, rafiki wa karibu tangu hapo zamani. Tulipoanza shule nasi tukiwa watoto, ulikuwa mpole tena mwenye adabu, msichana mwerevu, kila mara mshindi.
Mi naitwa Mjomba Ckoniah ama Uncle Ckoniah mwenyewe.
Uncle Ckoniah mwenyewe.
Yes.
Kwa hiyo leo niko na mjomba Uncle Ckoniah ndani exclusive 254 Global TV.
Kabisa.
Usibanduke hapo, tuna mengi ya kumuuliza ili upate kufaidika zaidi. Eh bwana bro, kwanza wakati ule ulifanya ile ngoma bana, ile ngoma ulikuwa unafikiria nini? Maana ile ngoma ilikuwa nzito sana.
Ngoma yenyewe ilikuwa inalingana na changamoto ndogo ndogo za kikazi.
Mhm. Mm.
Jinsi nilivyokuambia kwa majina, mimi ni mjomba.
Mhm.
Mjomba, hiyo ni title nilipata kulingana na kazi ya ushauri.
Aha.
Yeah, so kwenye harakati yangu ya kazi ya ushauri nikakumbana na story nyingi kama za Merimela.
Ndio. Ulikuwa mshauri wa mambo gani labda? Maisha ama mshauri wa vitu gani?
Ushauri nasaha,
Ulikuwa unatoa ushauri kwenye masuala ya
maisha ya binadamu, but haswa nilikuwa nikishughulika na mambo ya HIV.
Aha. Oho. Kwa hiyo ukiwa huko kwenye kazi ukapata idea ya Merimela.
Yes.
ATM machine kila kadi yaingia.
Nikaona kuliko kukaa ndani ya nyumba, kuliko kukaa kwenye kile kichumba cha ushauri, nikaona heri nifanye kitu ya kushauri watu wengi kwa wakati mmoja.
Ehe. Kwa haraka.
Ukakosa bahati mrembo Merimela, ukakwachua mimba. Ukazunguka kote ukitaka mawaidha juu ya mimba mpenzi. Nawe ukadanganywa, toa kitu kidogo, ukafanya abortion bila kushauriwa ni njia gani salama ya kujilinda mrembo.
Nimesikia mjomba akituambia kwamba kazi yake ilikuwa ni ushauri, anatoa ushauri nasaha, na alipoona kwamba labda anahudumia watu wachache, akaamua sasa kutumia nafasi ile akapiga mziki ambao ulivuma sana na mpaka wa leo mziki huo una ujumbe ndani yake. Bana, kwanza nikupongeze kwa hilo. Unajua ni ngumu sana mziki kukaa kwa zaidi ya miaka 10 ukiwa bado una content.
Asante sana.
So mpaka sasa mziki wako bado upo.
Yeah, ni raha yangu ya kwamba ngoma tangu niifanye bado unavuma, naweza sema bado unavuma, watoto wakazaliwa wakaipata, bado wanaielekeza, wanaipeleka mbele.
Ehe. Ni kweli. Na ni kitu hakitaisha kwa sababu daily utasikia wazazi wanaambia watoto, kuwa makini, sijui kuna nini, huyu mtu ameenda huku mpaka tumepata majina ya masponsor. So ulikuwa yani kama ulikuwa unaangalia mbali sana, yani sijui nikwambieje.
Aya, hata naweza sema hata kwa siku siwezi pita barabarani nikose kusikia, kama sio simu ya mtu, maybe ni pale vibanda vya kuuza CD, labda ni redio, sijui wapi.
Mm. Eh. Aha. Aha. Mm.
Kila siku lazima nisikize kwa mtu ama pahali.
Wow. Uisikie ngoma ikienda. Hongera kwa kazi nzuri. Ah, na labda sasa kutoka hapo watu tumesikia umenyamaza sana muda mrefu, labda mtu tuambie kwamba kwa nini umekuwa kimya sana?
Asante. Sometimes wanasemanga ukiona kobe ameinamisha kichwa, yuatunga sheria, so yeah, watu wasiwe na wasiwasi
Kuna sheria zinakuja. Mashabiki wake nadhani imesikia kwamba alinyamaza kwa ajili ya kuwapikia, alikuwa jikoni. Kwa hiyo tulieni, mbaki hapo kwenye mahali ambapo mtapakuliwa chakula muweze kula. Nadhani ndani exclusive 254 nitawaleteni hapa hapa mapishi yako, tutayapakua wa kwanza.
kabisa.
Ah, labda kwa sasa hivi labda unajihusisha na mambo gani?
Music ni biashara.
True.
Pili, bado naendelea na kazi yangu ya ushauri nikipartner na mashirika mbalimbali kama National AIDS Control Council na vikundi vingi, vingi tofauti tofauti.
Mhm. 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 Mm. Naam.
Alafu pia bado naendelea na muziki.
Bado mziki uko pale pale na kazi zingine zinakwenda. Labda kwa sasa hivi tukiwa tunawaaga watu, unaweza ukatoa neno gani la ushauri kwa watu kwa ujumla sasa?
Kwa jamii nitasema ya kwamba vile nilijulikana na kazi yangu ama Lengo langu la kupambana na kuenea kwa viini vya ukimwi.
Yeah. Mhm.
Ukimwi bado upo, tuchukue tahadhari, tuhakikishe ya kwamba tumejikinga, tumejilinda na tuwe salama.
Yeah. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Pia mwisho, sitasahau kuwapongeza sana mashabiki wangu walioko nchini Tanzania.
Mm. Mhm.
Juu kuna wakati nilisafiri sehemu kama Tarime, Musoma, nikaenda Mwanza, kuna time nilikuwa Arusha huku, nikaenda Dar es Salaam nikapata.
Mm. Mm. Aha. Mm.
Kumbe niko na mashabiki hata
Mm. Wale ambao huko unategemea.
kabisa, na ninawashukuru sana. Bado ninawaambia ya kwamba niko na wao hadi tamati, niko na wao hadi mwisho, wasikate tamaa, niko na wao.
Mm. Mm.
Nitakuja sasa moja kwa moja, iwe ni kupitia performance ya kimuziki ama kuinterchange ama mambo ya haya mashirika ama vikundi mbalimbali vya vijana ama vya jamii, nitakuja.
Mhm. Mm. Mm. Nadhani mmeweza kusikia alichokizungumza mjomba hapa ni kwamba watazamaji ama mashabiki wake kutoka Tanzania nawapenda sana kwa support ambayo mnampatia, na amesema atakuja rasmi kwa ajili yenu. Na pia mimi niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnazidi kuifanya kusupport muziki West Africa. Kwenye Exclusive 254 ya Global TV umekuwa nami wako yule yule kijana mtanashati, si mwingine ni Gadiel Richard.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo, usikose kutazama Global TV Online kila siku. Na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika, VOA.